E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz, Kalito Samaki Samaki, OMMYDIMPOZ pamoja na Hamisa Mobetto. Nimetoka kuletea story kwamba bwana siku ya jana Diamond Platnumz, Kalito, OMMYDIMPOZ pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa kwenye club moja huko Dubai. Na kiukweli watu wengi sana wameweza kushangazwa na vitu viwili tu. Diamond Platnumz kuonekana yuko pamoja na OMMYDIMPOZ, so watu wakadai kwamba inawezekana bifu lao ndo kwisha habari. Lile bifu ambalo walikuwa nalo ndo kwisha habari, kwa sababu hawa watu zamani walikuwa ni marafiki sana, na urafiki wao watu wakaanza kusema kwamba yani ni kama vile walikuwa ndugu. Lakini pia katika historia ya muziki wa OMMYDIMPOZ naambiwa Diamond Platnumz yupo, kwa sababu Diamond Platnumz ndo aliyemfanya OMMYDIMPOZ akatoka kuimba katika makundi, akawa anaimba mwenyewe solo artist. Naona bwana, zamani alikuwa anapiga bendi, kuimba katika mabendi, makundi na nini, lakini akaanza Diamond Platnumz akamwambia mzee, wewe mbona unaweza kuimba peke yako na ukatoboa? So OMMYDIMPOZ akaanza kuimba peke yake. Kwa maana yake walikuwa ni marafiki hawa, kama ndugu kabisa. Japo ndo hivyo wakaingia katika beef, lakini sasa hivi inaonekana beef lao linaenda linaisha bwana. Kama wameanza kukutana mpaka klabu wanapiga story na nini, so yeah, mambo yanaenda safi. Lakini pia Hamisa Mobetto ndo kitu ambacho pia watu wengine wameweza kushangazwa nacho, kwamba bwana Hamisa Mobetto pia kuonekana pale akiwa kwenye club na Diamond Platnumz, na watu wakasema kwamba walikuwa wamekaa meza moja kwa sababu Kalito Samaki Samaki ameonekana na Diamond Platnumz, ameonekana na OMMYDIMPOZ, ameonekana na Sallam SK, ameonekana pia na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Kalito ndo alikuwa kama anaunganisha, yeye ndo alikuwa anapiga picha mbalimbali na hawa watu. Kwa hiyo maana yake kupitia yeye watu wakaamini kwamba wako wote pamoja. Juma Lokole amekuja na kupost hizo picha na kusema kwamba mbona kama huyu mzungu ananichanganya na hizo nguo zake. Nimetazama mara 10,000. Mzungu ananichanganya sana. Ina maana Diamond Platnumz pamoja na OMMYDIMPOZ wapo wote Dubai. Akaweka emoji ya kuuliza. Unaona bwana. So yeye huyu anachanganyikiwa kwamba Kalito alikuwa anabadilisha badilisha nguo. Na of course watu wamemwambia hivyo yes. Kwa sababu kwamba si Diamond na OMMYDIMPOZ tu, bali ni Diamond, OMMYDIMPOZ na Hamisa Mobetto. Alafu kuna muda Diamond Platnumz alijikwaa sehemu, sendo ikakatika. Hamisa Mobetto akakimbia faster kumnunulia sendo mpya. Akaweka emoji za kushukuru. Akaja akasema we jamaa, sio kama chizi, sio kama ni chizi, hapana. Unajitambua kabisa, ila mimi najua nini unafanya. Jah bless you bro, haunaga dhambi. Akaja akasema nimecheka kwa nguvu sana, ila huu mbea bila evidence kweli. Anasema sio rahisi kumwamini. Anasema kwamba lazima kutuzingua hata kuwepo. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe ni wewe na wewe, kwamba kumbe na wewe uliliona hilo. Kwa sababu kwamba wapo na wanapiga. Haya bwana, jamani, haya bwana, acha tu nisisome hii comment. Kwa sababu kwamba walikuwa na ndugu, kwamba walikuwa kama ndugu, wacha tu rafiki wao urudi. Kwa sababu kwamba kabisa, yani walikuwa kama mapacha. Kwa sababu kwamba nakumbuka mpaka ule wimbo wa Baby Shake Your Bam Bam walishoot yote London gorofani. Yani walikuwa wanapendana kuliko hata Diamond na Konde. Kwa sababu kwamba wametoka mbali sana. OMMYDIMPOZ alishasema alikuwaga na kapikipiki kabovu, walikuwa wanakatembelea wote. Yakaja akasema imagine. Kwa sababu kwamba hapo Juma Lokole roho yako inakuuma, bwana wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba na Hamisa Mobetto ndo anawadangia hapo. Kwa sababu kwamba ulitaka uwe wewe ndo wadangie. Kwa sababu kwamba sasa ingelikuwa mimi sini kama bosi wako, hakupata riziki, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wapo wote, ila hawataki kupiga picha pamoja. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba la, kumbe. Kwa sababu kwamba hiyo wamepiga pamoja, rudi tazame tena. Kwa sababu kwamba nitarudi kesho, sasa hivi niko busy kidogo. Kwa sababu kwamba Ommy picha pamoja ya kipapalazi, tumeona Simba na Omari pamoja. Huyu akaja akasema posti na ile ya Hamisa Mobetto Juma Lokole, wacha kuvunga kama hujaiona.
Kwa sababu kwamba mbona mimi sijaiona kapostiwa wapi? Huyu akaja akasema kwamba thanks God, jini mkatakamba kashindwa. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe pia mpaka nimevua nguo zote lakini naona zinafanana. Huyu akaja akasema kwamba ni anasema sie jamani. Kwa sababu kwamba Juma Lokole si umesema tu kwamba si useme tu umeona mkono wa OMMYDIMPOZ, maisha ndio yanataka hivyo Juma Lokole, sio kujikweza, waili ni wa kawaida. Tatizo Diamond Platnumz huwa anachanganywa na machawa wake. Haya bwana. Huyu akaja akasema bado najiwazia tu hivi vitanda wote nimepata. Okay. Mwingine pia akaja akasema kweli mtupu, OMMYDIMPOZ anataka kutembelea nyota ya Simba. Diamond Platnumz kwa maana OMMYDIMPOZ alipotea sana. Kwa sababu kwamba nani wa kwanza kwenda Dubai? Nani kawakuta wenzie Dubai? Nyie mashabiki mnaongea utopolo tu. Kumbe wenzenu hapo cool. Huyu akaja akasema pumbavu wewe uliyepoteza mwelekeo wa maisha wewe. Anasema unamuona OMMYDIMPOZ ana njaa za kipuzi kama zako. Huyu akaja akasema hebu uliza alafu ndo utajua kama OMMYDIMPOZ hana hela. Huyu akaja akasema hapa Hamisa Mobetto amefuata nini jamani? Huyu akaja akasema kwa nini usiulize hao wengine wamefuata nini hapo? Kwa nini tunauliza kuhusu Hamisa? Huyu akaja akasema sawa, ila we mwenyewe hujashangaa wewe kumuona Hamisa Mobetto yuko hapo. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema mimi ni swali tu nimeuliza jamani. Kwa sababu kwamba nishangae nini sasa? Kwani hapo wapo nyumbani kwa Mondi au kwa Hamisa Mobetto? Si ni klabu hiyo? Yeyote anaweza kuingia. Huyu akaja akasema kashaliwa mtu hapo. Anasema tutegemee mtoto wa tano asiyekuwa na baba. Kwamba hapo bwana Hamisa Mobetto hapo tayari Diamond Platnumz kashajipimia vyake chap chap. So tutarajie mimba nyingine tena. Kwa sababu kwamba tumbo Hamisa, tumbo, tumbo mama. Watu wanasema kwamba tumbo la Hamisa limefanyaje jamani? Mikunjo mikunjo kama zote. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba tofauti picha bwana, tofauti picha bwana. Okay. Kwa sababu kwamba saka tumbele tumbele, naona yuko na baby mama wake. Huyu akaja akasema kwamba inajulikana Baba Levo alishasema kwamba wao watu wananyanduana. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto kamfuata Simba ama. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba raha sana Watanzania huwa hatunaga kinyongo cha muda mrefu. Diamond Platnumz na OMMYDIMPOZ, One Love Brothers.